Hili swala lilisemwa sana kwenye kikao na tuliambiwa namna ya kufanya, na ninaposikia sasa hivi hawa wanavyoelimisha ndivyo ilivyokuwa. Kitu kidogo ambacho tulikuwa tunashauri serikali ifanye, tulisema ni watoto kuanzia miezi 9, miaka 9 kwenda 14. Kwa sababu tuliona kwamba hawa watoto wakipata chanjo ile, naona kama maana ule ugonjwa umekuwa ndio shida sasa hivi kwa kina mama. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu hii elimu hii mtakapopokea walimu pamoja na viongozi wetu wa mila nimewaona hapa, tusambaze vijijini ili hawa watoto wapatiwe tiba au kinga, maana hiyo ni kinga. Lakini kama anavyosema nesi wetu hapa ni kwamba hata kama mtoto ameathirika bado atapata chanjo nyingine ya kumkinga kwa ajili ya maradhi yake. Wanasema shingo ya nini? Ya kizazi. Maana mimi ni Masai, mimi sijui Kiswahili vizuri. Mlango wa kizazi. Sasa ninawaomba sana ndugu zangu, hii elimu itapakae kote. Wanasema chanjo ni chache, lakini tuliwaomba serikali kwa maana ya Wizara ya Afya waongeze hizi chanjo, kwa sababu yani ukiambiwa ule ugonjwa shida yake ni nini, unataka hata mtoto wa mwaka mmoja achanjwe. Lakini kwa sababu sasa serikali imesema ni wale watoto wenye miaka 14, tulizani kwamba tupige kelele ili serikali ichanje watoto kuanzia hata miaka 10. Hii miaka 4 inaweza ikasaidia watu wengi zaidi. Kwa mimi niwaombe tu kwamba huu ujumbe tukiupokea tupeleke kule vijijini, kwa sababu kule vijijini ndio watu wapo. Hapa mjini kuna watu wachache, lakini naamini kule vijijini, mashuleni, hasa hasa ndugu zangu hawa wa kifugaji, chanjo hii tueneze kule hata vijijini, kwa sababu kwenye vikao siku ile ilitokea shida kwamba wafugaji wanaweza wakakimbia wakasema hiki kitu hatukufahamu. Sisi tumepokea, viongozi wenu wamepokea, kwa hiyo na sisi twende huko kwa wafugaji tuwashawishi ili waweze kuwaleta watoto kwa ajili ya kupata chanjo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa halmashauri kwa maelezo.